Klabu ya Young Africans inaelezwa wameanza mazungumzo na kiungo wa klabu ya Azam FC raia wa Ghana, huyu si mwingine ni James Akaminko Jaka Boy ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili hasa kuelekea msimu ujao. Tunakwenda kuangazia endapo Akaminko atajiunga na Young Africans atakwenda kuinufaisha vipi, na je, anaweza akaifuata ile falsafa ya mwalimu Pedro Goncalves ambaye huyu ndiye kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Naitwa Leopard John, niko hapa na Shabil Daniel, nyuma ya kamera ni Yusuf Ramadhan Mpuma. Shabel James Akaminko, Jaka Boy, Jaka Bora, miongoni mwa holding midfielder bora kuwahi kuibariki ardhi ya jumlisha 255. Young Africans wanahusishwa naye. Tuanzie hapo, ni mchezaji ambaye Young Africans falsafa yake ipo na yeye jinsi ambavyo anacheza, styling of play.
Yes, ni mchezaji ambaye anafiti Yanga kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa namna ambavyo Yanga wanapenda kucheza, Yanga wanacheza kushambulia zaidi kupitia katikati. Nikiwa na maana ile central progression inamhitaji mchezaji aina ya James Akaminko, kiungo ambaye anaweza kareceive mpira kwenye phase ya kwanza kutokea nyuma, lakini pia akaact pia kama kiungo kwenye phase ya pili kwenye progression ya mpira kutokea katikati, kwa sababu na huo uwezo wa kureceive akiwa amelipa goli mgongo, lakini akapiga pasi kwenye maeneo ya katikati, akapiga pasi nikisema zile penetration pass kuwatafuta viungo washambuliaji ambao wanacheza mbele ya eneo la kiungo la kati la Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akipatikana atakuwa ni mchezaji sahihi kwa mifumo ya uchezaji ya mwalimu Pedro Goncalves, kwa sababu tangu amekuja Young Africans unafahamu Yanga alikuwa na struggle kupata kiungo kama James Akaminko kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa anatoa huduma hiyo alikuwa ni Aucho ambaye ameondoka msimu huu kujiunga na Singida Black Stars. Kwa hiyo tangu ameondoka Aucho, Yanga wana struggle kubuild mashambulizi kutokea katikati kwa sababu hawana kiungo huyo mwenye huo uwezo wa kubuild mashambulizi kutokea kati kwa kupiga pasi za ndani zile penetration kuwatafuta viungo washambuliaji. Alijaribu kuja Musa Balakonte akashindwa, Andabwile amewahi kutumika kwenye eneo hilo lakini naye pia ameshindwa. Sasa hivi yupo Mohamed Damaro, lakini pia naye uchezaji wake haufanani kabisa na aina ya viungo ambao wanaweza kabuild mashambulizi ama wakabuild mchezo, sio mashambulizi tu, wakaubuild mchezo kutokea katikati kwa pasi zao. Kwa hiyo akipatikana James msimu ujao katika kikosi cha Young Africans itakuwa ni karata muhimu sana kwa Yanga kuelekea msimu wa mwaka 2026 27.
Anatajwa Lassine Kouma kwamba ndiye mbadala wa James kwa maana Akaminko anaingia kuchukua nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Unafikiri Young Africans ni kitu gani hasa ambacho wanaweza wakakipata kwa uwepo wa Akaminko kwenye kikosi chao compared Young Africans ina viungo wengi? Umezungumza hapo Damaro Camara, the same pia umemtaja Duke Oge Abuya, lakini bado wana replacement ya Andabwile, the same pia kwa Mudathir Yahya. Basi Akaminko kitu gani ambacho anakwenda kuifavorite Yanga katika hilo eneo hasa katika upande wa uchezaji?
Yanga wanahitaji kiungo ambaye ni sita. Nikizungumzia sita sio namba sita, mtu ambaye ana ile position discipline ya kuhold nafasi yake katikati kwenye eneo la namba sita ama holding midfield ambaye anakaa kwenye eneo lake, yani yeye anacheza katikati ya mstari wa mabeki wa nyuma na anacheza katikati ya viungo wa ushambuliaji wa mbele. Yeye anakuwa katikati kama sita akireceive kutokea nyuma kwa mabeki na akiprogress mipira kwa viungo washambuliaji wanaocheza mbele yake. Kwa hiyo Akaminko ndo anachokuofa hicho. Akiwa Azam ana act kama kiungo wa aina hiyo, akipokea mipira kutoka huku nyuma kina Fuentes Mendoza, kina Twalib Nuru, lakini mbele yake wapo kina Fei ambao ndo wanapokea mipira mingi kutoka kwenye miguu yake yenye uwezo wa kupiga zile penetration pass. Na Azam wana hao viungo kwenye ligi. Nafikiri Azam ni timu pekee kwa namna ambavyo naifuatilia ligi ya Tanzania wenye viungo hao wenye uwezo wa kuprogress mipira kutokea katikati. Umemtaja Akaminko, lakini yupo pia Yahya Zaidi ambaye pia naye ana huo uwezo wa kuprogress mipira kutokea katikati, kufind wale runners kwenye channels ama kwenye zile half space, hasa viungo washambuliaji. Kwa hiyo Akaminko akipatikana katika kikosi cha Young Africans ndio kitu ambacho anakwenda kukiofa. Umetaja hapo kina Duke, umetaja kina Damaro, lakini hawafanani uchezaji na Akaminko. Akaminko ni sita Nimekuambia mtu ambaye anakaa tu kwenye ana hold na eneo lake la katikati. Hawa kina Duke Abuya ni box to box. Hata Damaro mwenyewe sio sita, ni mtu ambaye anavutika sana na mpira ulipo. Anavutika mahali ambapo mpira upo, na yeye mara nyingi ndo alipokuwa Singida alikuwa anatumika pia kama box to box katikati akisaidiwa zaidi na Morris Chuku. Kwa hiyo yes, Yanga akipata Akaminko anakwenda kusolve hilo tatizo kwa sababu atakuwa amewaunleash viungo wengine watekeleze majukumu yao ya kiufundi ambayo wanayaweza kama box box, Muda, Maxi, hata huyo Mohamed Damaro.
Sawa, Akaminko amekuwa anazungumzwa kwamba ni mchezaji ambaye hana consistency, ni mchezaji ambaye mechi kubwa ndio huwa anaikamia sana. Kwenye hilo binafsi yako ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawa ni tatizo kwa Akaminko kujiunga na Young Africans?
Haiwezi kuwa tatizo kwa sababu mechi za Simba na Yanga, kila mchezo ni mchezo mkubwa kwa sababu unafuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Iwe Yanga wanacheza na Mashujaa, iwe Yanga wanacheza na Ken Gold, iwe Yanga wanacheza na TM Stars, watu watafuatilia. Kwa hiyo kila mchezo ambao Young Africans wanaocheza ni mchezo mkubwa ambao una demand top level performance kutoka kwa kila mchezaji. Ndio maana unapoona Yanga wanacheza afu wachezaji ambao wanapata nafasi waonyeshi kile ambacho wanapaswa kukionyesha, kuna question mark ambazo zinaulizwa pale, na pengine watu wanaanza kuhoji wachezaji hawa wanajitosheleza kuchezea Yanga. Kwa hiyo kuepusha hayo maneno maneno na mashabiki, kuepusha hayo maswali ya wanachama wa klabu ya Yanga na viongozi, lazima mchezaji uhakikishe kila mchezo ambao unapata nafasi unaonyesha katika kiwango ambacho ni cha juu ambacho kilikufanya wewe uje kuvaa jezi ya kijani na njano ya Young Africans.
Ni ngumu kiasi gani kwa Young Africans kupata saini ya James Akaminko, mchezaji ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha Azam FC chini ya mwalimu Florent Ibenge?
Haiwezi kuwa na ugumu wowote kwa sababu ni mchezaji ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2025-26 mwezi Juni mkataba wake unamalizika, anakuwa ni free agent, na mpaka sasa hivi mazungumzo mwanzoni hapa katikati ya kuongeza mkataba mpya akiwa na kikosi cha Azam hayakuwepo, lakini tangu amepoonyesha kiwango kizuri msimu huu ni kama vile mwalimu Florent Ibenge ameambia viongozi wa Azam wahakikishe James anabaki. Lakini James kwa taarifa sasa nilizonazo mimi ambazo na sidhani kama watu wengi wanazo, nilizonazo mimi, James ana kinyongo na viongozi wa Azam. James hajakufurahishwa na namna ambavyo Azam walimtreat mwanzoni mwa msimu huu kutaka kumwacha Rwanda katika kikosi cha Rayon Sports abakie kule kwa mkopo akimalizia mkataba wake wa msimu mmoja uliokuwa umebakia. Kwa hiyo yeye anaona kabisa kwamba Azam hawana malengo na yeye ya muda mrefu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza ukaona amehold kwamba hataki kuongeza mkataba mpya kwa sababu ameona kuna fursa yeye kuondoka na kwenda katika timu ambayo inathamini kile ambacho anakitoa, ambayo itathamini mchango wake na sio kama ambavyo Azam wanamsikilizia kama walivyotaka kumwacha Rwanda katika kikosi cha Rayon Sports. Kwa hiyo sababu kubwa ya James Akaminko kutosaini mkataba mpya na Azam ni hiyo, anaona kabisa kwamba Azam hawana malengo naye, na kwa nini wawe na malengo naye sasa hivi wakati mwanzoni waliona kama sio mchezaji ambaye anahitajika katika kikosi chao. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni nafasi ambayo Young Africans wanaweza kutumia mwanya huo kuzungumza na upande wa mchezaji. Yes, na mazungumzo yameshaanza kuzungumza na upande wa mchezaji, wakakubaliana na kila kitu, ili mwisho wa siku asaini ili asaini Yanga mwishoni mwa msimu atakapokuwa mchezaji huru.
Sawa, James Akaminko ni kama vile uji wakati unakunywa, kwamba unapoelekea kuisha ndipo unapozidi kuwa mtamu na unatamani kabisa kuweza kuongeza kikombe kingine. Azam FC inabidi wakae chini na wafikirie James Akaminko atawafaa kwa hichi ambacho amewaonesha, mimi sijui, lakini tayari vigogo wa soka nchini na nje ya Tanzania wameanza kuhusishwa na fundi wa boli raia wa Ghana James Akaminko, miongoni mwa viungo ambao binafsi yangu nimekuwa nawapigia upato mkubwa kuwahi kuibariki ardhi ya Tanzania. Hadi wakati mwingine, naitwa Leopard John, nilikuwa hapa na Shabil Daniel, asante.